Huyu ni mama ambaye aliweza kujitokeza na kusema Bahati Kenya ni mtoto wake, na akaweza kukua amejiweza kujitokeza na wakakwenda pale kufanya DNA. Na siku ambayo imekuwa ni ya kuhuzunisha sana ni hii siku ambao wamekwenda kwa daktari na result zikasomwa, ikakuwa hakuna kitu chochote wako match, yani hawa match kitu yoyote kwamba yeye sio mamake. Na mama huyu inaonekana amekuwa na uchungu sana, mpaka kuna sehemu anasema hizi vitu zinadanganya, yeye anamtaka mtoto wake. Na ni kama vile pia akizungumza analaani akisema zile vitu kwamba ni za kiongo ama ni za uongo zile DNA. Na Bahati Kenya ameweza kuposta akiuliza nitafanya nini kwa sababu hii mambo imekuwa ikimchanganya. Nakumbuka story ya Bahati, mama yake aliweza kufariki zamani na akaweza kuzikwa, lakini after amezikwa ndio kumejitokeza huyu mama huyu ameweza kukuja na akaweza kuclaim kwamba Bahati ni mtoto wake, na Bahati naye akaamua kwa sababu hizi vitu zimekuwa zikimchanganya, kwa nini asifanye DNA? Na DNA wakapanga wakakutana na wakaweza kukua kwenda pale kwa daktari na wameifanya, but result zimetoka zero match, yani hakuna uhusiano wote, hakuna kitu yoyote wanahusiana na Bahati Kenya, na inakuwa kitu ambacho kimeweza kuhuzunisha na kubreak, manake mama huyu ameweza mpaka kutoa machozi, ameweza kujiangusha, mpaka sehemu zingine unasikia kwamba alikuwa akifaint kwa sababu ya ile uchungu ya kusikia ni zero match. Watu wengi nchini Kenya ama East Africa walikuwa wamesubiria sana kwa hamu, wakitaka kuona ni kweli Bahati huyu ni mama yake ama ni kiki. So after result zimeweza kutoka, kuna wale wanasema zile result ziweze kurudiwa tena ndio huyu mama ahakikishe kwamba ni kweli Bahati sio mtoto wake. But yule ambaye ni daktari alikuwa anafanya ile DNA ameweza kusema iko zero match na hata ikirudiwa mara ngapi itakuwa the same. But uchungu ni kwamba mama anamtaka mtoto wake. Sasa ataweza kumpata wapi? Na wakati alikuwa ameshajua Bahati yeye ndio mtoto wake. Watu walidhani pia ni kiki ambayo Bahati amekuwa akifanya kiki mitaani, but haikuwa ni kiki, ilikuwa ni kweli, na wameweza kufanya DNA na result zimeweza kustua wengi kwa kuto match na yule mama. Watu wengi walikuwa wamesema pengine akiweza kukua yule mama DNA imeweza kumatch, atakuwa anaishi life ya kidosi kama ni life ambayo Diana Bahati wanaishi. So wengi walikuwa wametarajia akiweza kupita ile DNA ataweza kukua akiondoka sehemu ambayo anaishi, manake yeye anaishi sehemu ambayo sio salama sana, Kibra, na unapata yeye sahi Bahati anaishi sehemu nzuri. So ingeweza kukua ni match, ingekuwa mama ameweza kuondoka kwenye taabu na kila kitu ikuwe sawa. Kuna wengine pia wameweza kusema Bahati alikuwa anafanya kiki ya kufanya ku make sure ile hospitali imeweza kupata umaarufu, ama yule daktari wa DNA ameweza kukua akipata watu wengi wa kufanyia DNA ambazo ni serious. But kwa hiyo watu pia wamekuwa wakiona kwa njia mtazamano tofauti, wakisema Diana Bahati this time ameweza kukua akijikaza na imekuwa hii sio kiki. Sasa hizo ndio vitu zitakuwa, but yule mama mtoto wake huenda alienda wapi ama alibebwa na nani, manake haijulikani mtoto wake ni nani aliweza kukua na yeye. Na pia tutamwombea huyu mama aweze kupata mtoto wake ambaye aliweza kupotea zamani. Na pia Bahati pia sasa hivi amefanya DNA, so atakuwa yuko straightforward na kusema ni sawa, we ni mamangu, lakini DNA haijamatch.
Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi. Hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini niko tu na haya.
Ataonyesha. Mungu ana
Niko tu na hapo. Siwezi.
Unaona?
Siwezi amka, siwezi. Siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
Ni kweli.
I don't care.
Nasikia tu kichwa yangu sifanye. Na nilijua, nilionyesha, nilijua hakuna kitu. Nilijua tu nilikuwa naongea, lakini tumieni pesa. Mungu kama nipee mtu pesa, wacha tumie pesa, lakini asinyanyase masikini.
Lakini mam, mimi hata mimi siwezi peana pesa mtu aniambie mtu si mama yangu na ni mama yangu. Si mimi mwenyewe nataka nione mama yangu. Hata mimi nataka tamani mama yangu. Yaani nikisikia wewe ni mama yangu, si leo nitafurahia sana. Ati mama yangu ako hai.
Hata mimi nami nikisikia mtoto wangu ako hai, si ati anipe pesa ama nipe nini.
Eh.
Kama amekufa nimezika, nitasema asante, lakini ako hai.
Mm.
Nilikuwa nimegive up. Mungu atanirudisha. Na kuna mtu aliniambia Maono kuna kitu inaendelea, na ni ukweli, I don't care. Wacha nichukue. Wacha nichukue. Wacha nichukue. Wacha nichukue tu.
Mm.
Wacha nichukue. No need. Take it.
Mm.
Thank you. Huwezi onyesha maono, huwezi onyesha kitu chochote. Nikaambia Mungu, siwezi mfikia.
Mm.
Kama ingekuwa neema ya Mungu singekufikia surely, singekupata.
Mm. Ni kweli?
So sijui niambie nini Mungu.
Mama. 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 Songea hapa. Songea hapa kifuani, please, please.
Mimi nataka kusafiri.
Mm.
Naenda nyumbani.
Mm?
Naenda nyumbani sahi.
Ah ah.
Nacha tu niende nyumbani. Kwa kaburi ya mama yangu aniambie nini inaendelea.
Uta. Mama.
Inaenda tu ushago sahi.
Mama. Mama. Mama.
Acha tu niende kwa kaburi ya mama yangu anielezee wapi nini inaendelea. Kwa nini alipiga ndoa na mtoto wangu ako wapi?
Mama. Mama.
Na nilijua. Nilijua tu kila kitu inaendelea na ni kweli. So, okay.
Mama.
Ninaenda tu sana. Sasa sitaki naenda ushago.
Mama.
Nitafute niende kwenye
Mama. Naomba tu
niwache niende ushago basi.
aina lakini naomba tu unifungulie roho yako uniambie.
Niache.
Unaona hii kitu unaona ni kama mtu amefanya ukora.
Sitaki. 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 Mimi naenda tu nyumbani.
Ndio kama imefanywa tutafute njia ingine.
Naenda tu nyumbani, kila kitu itafanyika. Wacha tu mimi nisafiri. Mimi sitaki kujua. Hata sitaki. Wacha tu niende, acha tu niende nyumbani. Nitafaint bure. Acha niende tu kwa kaburi ya mama yangu sahi. Niende tu nimuulize Mungu, why? Why? So, mimi nisafiri sahi. Sitaki hata kujua watoto wangu watakaje.
Lakini
Nitafute mtoto wao alipotea.
mama,
Mama, acha tuongee basi na Bahati tuelewane.
mshikilie, enda umshikilie.
No, wacha niende.
Type kwenye comment section tuambie mnaona vipi, huyu ni mama ya Bahati ama DNA inaweza kuwa iliteleza mara ya kwanza ikifanyia makosa na wakakuwa wametoa ama kulienda vipi? Tutazidi kuwajulisha vitu ambazo zimekuwa zikiendelea about Bahati, East African News na dunia mzima. Tutazidi kuwaletea news, but kwa sasa hiyo ndio imekuwa the talk of the town. Na YouTube presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.